Hii ni Joto TV, kwanza muktasari wake. Mashangazi waja juu baada ya kutakiwa kuanza kulipa ushuru na kutakiwa kugawa risiti kwa kila kibenteni atakayekuwa naye. Kijana mwenye kipaji cha kutafuna wembe katafuna wembe umemkwama. Katika habari za michezo na burudani, wasanii wawili wamefunga ndoa na mmoja kukimbia na kodi kusipojulikana huko jijini Dar es Salaam. Tupate habari kamili.
Audio Jungle.
Mashangazi wakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho cha UMATA, yani chama cha mashangazi Tanzania, wametaka kuandamana baada ya kutakiwa kuanza kulipa ushuru na kutoa risiti kwa vibenteni wao kama wafanyabiashara wengine. Tupate habari kamili. Katika jiji la Dar es Salaam, mkoani Dar es Salaam, kumekuwa na wingi wa mashangazi, hivyo wametakiwa kuanza kulipa ushuru kama wafanyabiashara.
Mtangazaji, mimi nishafiwa na wanaume watatu wote makamo yangu. Sina damu ya wababa. Sina, yani ukimaliza elimu kwanza wewe sio mtoto. Na mimi jamani, afu mimi sio mshangazi. Sikutoka huko kuja dana na mtoto wa kaangu kuja kuniita mimi mshangazi. Mimi sio mshangazi. Na mara nyingi ni kwa ajili ya kazi za nyumbani. Yaani wadada wa kazi sasa hivi ni wezi. Ndio maana tunatumia sana vijana.
Mashangazi hao wamesema ya kwamba hawatakiwi kulipa ushuru kwa sababu wanaume hao inaosemekana ni vibenteni vyao ni wafanyakazi, na wameahidi kupambania hili, na kauli mbiu yao wanasema ya kwamba kama tuko Bongo Maniga. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, hii ni Joto TV. Mimi ni George Malatu. Iringa. Kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Champion mwenye kipaji cha kutafuna wembe, lakini kwa bahati mbaya wakati atafuna wembe, wembe ukamkwama, uhai nao ukataka kumkwama, hivyo alifanyia operesheni baada ya kuwaishwa hospitali, lakini kwa kuwa wembe ulikuwa umekaa sehemu mbaya, wakabidi wamchane kichwa, wapitie kwenye ubongo wafikie wembe, kwa sababu wangepita kwenye koo wangemchana mfumo wa hewa. Lakini kwa bahati mbaya wakati wanatoa wembe walimchana ubongo, hivyo sehemu ya lugha ya Kiswahili ilichanika, na sasa hivi anaongea lugha ya kwanza duniani. Taumtumtiampan tampati tintusi pampatepie tintuampin tinkampati. Na habari hiyo yatukamilishia habari za kitaifa. Tunaenda habari za michezo na burudani. Habari za michezo na burudani. Wasanii wawili wamefunga ndoa huku msanii mmoja akitolewa mahali ya ng'ombe 100 huku ng'ombe mmoja akiwa na taslimu gharama za kununuliwa shilingi milioni 3 za Kitanzania. Milioni 3, yani unabadilishana kiwanja na ng'ombe. Hiyo ni kama mahali. Mama bibi harusi ameelezea hayo.
Kwanza namshukuru Mungu, harusi ya mwanangu imeenda vizuri. Ng'ombe wamefika 100 kweli, na sasa hivi wako njiani wanaenda, tushaandaa zizi. Na pia tulitaka ng'ombe 160, lakini tukaona eneo litakuwa ni dogo.
Na ng'ombe ni shilingi ngapi? Moja.
Milioni 3. Na hapo tumechukua kwa jumla. Alikuwa moja milioni 4. Bado tunataka loli mbili za kuku wa mayai tumeshamwagiza. Gorofa moja kwa ajili ya mama yangu ambalo tutaweka hizo ng'ombe nje, yani zizi tutahamishia pale kwenye gorofa lake.
Wakati wa tukio hilo likiendelea, msemaji mmoja wa timu moja kubwa alionekana akichukua namba. Mwaka 1993 mimi mwenyewe nilikuwa kwenye suruali ya babangu, ila katokea juzi na video hiyo imeonyesha clear kabisa. Cha kushangaza hazeeki kuoga. Huku muda huo msanii mmoja akakimbia na kodi na kutokomea kusipojulikana. Inasemekana za ndani ndani aliyetokomea na kodi ni msanii mkubwa, ila anataka kuoa. Sasa hawezi kulipa kodi na ukumbi kwa wakati mmoja. Msanii huyo alikimbia majukumu hayo baada ya kufika kwenye kikao cha wanaume kilichofanyika online na kufuata sheria na kanuni zote na kutokomea kusipojulikana. Huyu mtakayemsikia hapo ni mwenyekiti wa chama hicho. Sisi ni Chacha Wawavi, yani chama cha wanaume wahudhuria vikao. Yule bwana alifuata sheria namba 4 inayosema kwamba huwezi kulipia sehemu ambayo hulali. Yaani wewe ulipie guest afu uondoke mwaka mzima. Hivyo yule bwana akaamua kutokomea kusipojulikana. Sisi wenyewe hatumpati. Ila kwenye group haja left. Message zetu anaziona ila kujibu hawezi. Yaani kiufupi wechezewa ukimaliza kwenda. Na huo ndio mwisho wa habari siku ya leo. Tukutane katika panapo majaliwa kesho.
Audio.